Ya kisasa ni nzuri kwa sababu inaleta mapato makubwa kwa mkorosho mmoja.
Kwa mkorosho mmoja.
Ile ya zamani maanake korosho zake zilikuwa ndogo ndogo, kwa hiyo mpaka kujaza gunia ilikuwa nachukua muda.
Haya, ilikuwa inachukua muda.
Alafu sasa ila kwa utamu zile za zamani ndizo tamu.
Ni bora kuliko hizi ambazo za kisasa.
Yaani ukitafuna ukisikilizia kuna utamu zaidi kuliko za kisasa.
Kuliko hizi za kisasa.
Wenyewe tunazijua.
Jimbo, yani wilaya unaotoka wewe, na wilaya ipi inaongoza kuzalisha korosho hasa kwa wingi?
Tandahimba.
Tandahimba ndio inaongoza kwa kilimo cha korosho.
Ndio.
Okay. Tofauti ya zamani na sasa hivi ni nini?
Kwenye uzalishaji zamani pale, yani ilikuwa watu hawatumii madawa, kwa hiyo korosho zake zilikuwa sio bora, maanake zilikuwa sio namba moja, yaani zilikuwa hazina ung'ao, zenyewe zilikuwa nyeusi nyeusi fulani, ingawaje ndani, alafu hata ujazo wake ilikuwa tofauti na sasa hivi.
Okay. Ugonjwa huu uliupata mwaka gani ambao umejitambua kuwa wewe ni positive?
Ugonjwa nilipata mwaka ya 2017, yaani nilivyojua 2017 nilivyoanza dawa, 2007.
Wa ulivyojua 2007. Okay. Sababu gani ilikufanya ujue kama kuna shida hii?
Baada ya kujifungua mtoto 2006 nilijifungua mtoto akawa anaumwa sana. Kwa hiyo ndivyo ndo hospitali ya Nyamlao wakanishauri nipime na mtoto, ikaonyesha mtoto na maambukizi na mimi mwenyewe, lakini bahati mbaya ilipofika 2013 yule mtoto akawa ametangulia.
Okay. Naitangulia sababu nini au ni wakati tu Mungu amepanga au kuna changamoto zilijitokeza zikawa ni sababu ya yeye kufariki?
Changamoto naona ilikuwa ndio hiyo.
Ndio hiyo HIV. Okay. Amekufa akiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 8.
Miaka 8. Akishainuka.
Kwa hiyo ilikuwa ghafla tu siku hiyo nilimwacha nikaenda kazini, niliporudi nikaambiwa ameanguka tu ghafla. Basi.
No. Tokea kipindi hicho ambacho umeanza kutumia, changamoto zipi hasa ambazo zilikupata kabla mpaka hujamtafuta Msigwa? Yaani ukikaa changamoto hii, changamoto hii,
Changamoto ya kwanza kile kitendo cha kwenda kila wakati kuchukua zile dawa.
kwenda kuchukua zile dawa kliniki.
Yaani utakuwa unaenda unavizia.
Yaani mtu asije akaonekana, asikujue.
Yaani mtu asikujue. Alafu changamoto nyingine hata jinsi ya kuaga kazini. Maana mimi mwalimu. Kwa hiyo ninapotoka mwalimu wa shule ya msingi.
Ya, mwalimu. Mwalimu wa somo gani?
Kwa hiyo masomo yote nafundisha.
Somo gani? Yote unafundisha. Okay.
Kwa hiyo nilivyokuwa na yaani muda ukishafika sasa jinsi ya kumwambia mkuu nashindwa, alafu na maana kwamba nilikuwa najiuliza akishafahamu inakuwaje.
Kama.
Kwa hiyo unyanyapaa saa zingine na kama hivi naweza nikaondoka.
Lakini Mtwara unyanyapaa ukoje? Yaani unyanyapaa ni mkubwa sana au ni hali ya kawaida tu?
Yaani mtu akishakugundua unyanyapaa upo.
Unyanyapaa upo.
Hata mimi mwenyewe tu naona nilikuwa ndani ya familia walikuwa, wewe mbona unapungua sana? Wewe mbona unakonda sana, una tatizo gani? Kwa hiyo hata jinsi ya kujieleza
Inakuwa ngumu.
inakuwa ngumu. Ingawaje mimi mwenyewe na matatizo ya sukari.
Okay. Hebu ona hichi kipimo chetu cha leo, ambapo hii ni wiki ya pili sasa.
Ndio.
Okay.
Na nashukuru. Yaani mpaka mwili unatetema.
Mwili unatetema. Kutetema maana yake nini?
Yaani Yaani hali ya kutoelezeka, ni furaha ya kupita maelezo.
Furaha kupita maelezo ndio maana yake kutetema.
Ndio, yaani nashindwa jinsi ya kujielezea kwa kweli.
Okay.
Nimeteseka muda mrefu sana.
Umeteseka muda mrefu sana. Kitu gani hasa kilikuwa kinakutesa? Piga picha au una simu za?
Sina.
Okay.
Ngoja nikachukua ipo kule na kishikwambi.
Ah, ulichaji.
Kishikwambi.
Kwa chikwambi ndo wapi?
Kile lile kubwa. Simu kubwa sana zile. Zilizopewa walimu zile.
Ah, walimu mlipewa simu?
Eh, ngoja nikuonyeshe.
Ah, hizi ndo mlipewa walimu wote. Okay.
Kwa hiyo inaitwa kishikwambi.
Inaitwa?
Kishikwambi Kiswahili.
Ah, Kiswahili. Wamesaidia lakini serikali kufanya kila mtu angalau
Mimi yaani siwezi nikatembea nayo, naweka kwenye begi.
uingie Ah, weka
Na kwa yaani utambulisho kabisa.
kwa mwalimu.
Na mimi hapa nina mume wangu. Naye yupo kwenye hali hiyo hiyo. Ila yeye mahusiano yetu kwa kweli si mazuri sana. Mwanamke mwingine huko. Kwa hiyo mimi nikaamua fani nijitoe mwenyewe.
Okay. Tutakuwa umeziba na hii ya nje. Hauwezi kuona hapo. Unaiona?
Mbona mwanzo niko naiona.
Hii ya nyuma umeziba ili cover ili mpaka ulitoa ili cover.
Mbona mimi nakupiga?
Basi piga hapo vizuri kwenye kipimo. Unaipata?
Ambacho inaonekana kwa mbali.
Si haba, tosha.
Hiyo
Changamoto zipi ulikuwa unazipata wakati wa safari ya kuugua ambao wewe mwenyewe ukikaa unasema umeteseka?
Changamoto ya kwanza muuguzi. Mimi mwenyewe nimezaa, nilikuwa na watoto wawili.
Muuguzi.
Mmoja wa kiume, wote walikuwa wa kiume. Huyu mwingine sasa ni mwalimu, ingawa anajitolea, amemaliza digrii yake ya kwanza 2021. Sasa ni mwanaume. Sasa unajua tena watoto wa kiume. Kwa hiyo hata ule msaada mara nyingi ilikuwa siupati. Na watu wengi walikuwa wanaweka question mark. Wengi wanasema, yule pale ana maambukizi. Ingawa sijawahi kumwambia hata mwanangu.
Kwa nini unasema una maambukizi na huja kumwambia mtu yoyote?
Yaani kutokana mwingine sana kuangalia tu, alafu kile kitendo cha kufanya mtoto ambapo kuna namna. Alafu sasa afya
Kitendo cha afya kuporomoka kutoka sawa.
kuporomoka.
Na afya, kitendo cha afya kuporomoka ni kwa sababu zipi unadhani?
Pamoja na ugonjwa huu vile vile ilikuwa hii changamoto ya uhusiano.
Mahusiano ya mume na mke, yani kutokuwa mazuri, yani kutokuwa na maelewano mazuri.
Maelewano.
Kwa hiyo ndio ilikuwa inafanya afya kidogo
Hata na hii sasa nikawa nachanganya zaidi kwamba hata zile kinga zile nazo
Okay, ukifikiria zinapungua. Ni hospitali gani hasa ulikuwa ukienda
Kuchukua dawa?
Kuchukua dawa na kupata kidogo taaluma, kwa maana ufafanuzi na msaada wa kidaktari?
Hospitali nilianzia hospitali Newala, Newala mjini pale.
Newala.
Baada ya hapo nikahamia hospitali ya Mauta.
Mauta.
Kuna kituo cha afya Mauta.
Mauta. Mauta ni kituo kikubwa.
Kituo cha afya.
Okay. Kwa nini ulihama kutoka huku kwenda huku?
Baada ya kumfuata mume.
Kwenda kumfuata mume.
Maana nimeanzia kazi Newala, kwa hiyo nikahamia wilaya ya Tandahimba.
Tandahimba. Na mume alikuwa Tandahimba. Kwa ukaamua ushift kutoka kule kwa ajili ya kumfuata mume. Ndio sababu ya kuhama hospitali. Elimu yako ilikuwa ni ipi kwenye ufahamu wa ARV?
Elimu yangu kwanza, kwa siku ya kwanza waliniambia unapoanza hizi dawa inabidi usiziache mpaka unakufa.
Mpaka unakufa.
Kwa hiyo yaani saa zingine kuna mwaka niliacha, sijui mwaka gani ule. Karibu yaani kuchoka.
Na yani ulichoka kuzitumia ukaamua.
Kusema alafu sasa unaanza sasa hii mpaka alafu unameza kila siku. Mwisho wake itakuwa nini? Kwa hiyo nikaacha. Mwaka
Lakini kabla ya kuacha, ni changamoto gani ilikutokea wakati ukiwa unameza?
Wakati unameza hizo? Changamoto ya kwanza, yaani kwanza nilikuwa nikimeza mara nyingi nilikuwa nakosa kosa nguvu, alafu magonjwa yaani yalikuwa yanajitokeza sana, naumwa.
Magonjwa gani na magonjwa gani yalikuwa yakijitokeza sana wakati una kichwa?
Kichwa. Kichwa kinaniuma, yaani sikai siku mbili, alafu ilikuwa tumbo mpaka ikanipelekea vidonda vya tumbo. Sasa toka nimeanza hii dawa ya kwako, yaani ile tumbo siumwi wala sialishi.
Dawa yetu. Ulijifunza nini? Sio nafarijika naongea na mwalimu wangu. Mwalimu, wakati unatumia dawa ya hospitali, lakini changamoto zilikuwa nyingi, kitu gani ulikuwa unapata picha kama mwalimu?
Yaani sijakuelewa changamoto yani.
Ni hivi, wewe unatumia dawa zinazotoka hospitali, si ndio? Lakini maradhi yalikuwa mengi. Unapata picha gani ukitumia dawa inayotoka hospitali na kila wakati unaumwa?
Yaani nilivyokuwa naona mimi, yaani ile imekuwa tu kama kivuli zile dawa.
Kivuli.
Yaani magonjwa bado ni yapo.
Bado yapo.
Yaani ugonjwa huu na magonjwa mengine ni yapo. Kwa hiyo ilikuwa yaani kama kuna layer tu ambayo inakuzibia. Unaona? Na wewe mwenyewe na ile kwa sababu ya kuamini kwamba natumia hii inawezekana nikapata unafuu. Kwa hiyo ulikuwa unajiamini hivyo. Kumbe siku hadi siku mambo yanafanyaje?
Yanazidi kuwa mabaya.
Yanazidi kuwa mabaya. Ndio maana saa zingine mtu utasikia tu amedondoka tu. Unaona? Yule naona hakuwa anatumia dawa. Alikuwa anatumia dawa lakini utakuta mtu ghafla tu amedondoka, amepoteza maisha. Kwa hiyo hii ni changamoto mojawapo ya kuamini hata mimi. Si kwamba sitakufa, binadamu yote lazima atakufa. Kwa hiyo kitendo cha kuona wenzako wanadondoka tu, saa zingine wanakufa. Kwa hiyo inaleta changamoto hata wewe kukosa ile morali kwamba mimi siku moja nitafanyaje?
Nitaanguka kama wanavyoanguka wenzangu.
Alafu na changamoto nyingine ambayo inanitokea sasa hivi. Yaani nilikuwa nafikia hatua nikikaa muda, yaani kuna giza fulani inakuja. Alafu kuna kuwa na rangi nyeupe. Yaani nakosa nguvu. Baadaye ile hali inafanyaje?
Inaondoka. Lakini kwa kuzungumza na madaktari, ulishawahi kuzungumza nao, jamani mimi natokewa na ABC, wakati wa kwenda kuchukua hizo dawa ambazo wewe unakwenda kuchukua?
Yaani mimi kwa kweli sijawahi kuongea.
Kwa nini hujawaambia madaktari nao ndio wanakupa dawa?
Yaani kwanza nilikuwa nawaza kwamba yaani kusema tu ule ukweli, yaani nilikata tamaa.
Ah, okay.
Nikata tu tamaa.
Ulikata tamaa.
Sasa nikaenda kule maana yake wataniongezea tena madawa mengine ili hapo bado tunapata changamoto. Alafu na kingine hiyo huu ugonjwa sukari umeanza tu juu juu. Na huko nako na meza hizi dawa, kwa hiyo na ilikuwa inaletea changamoto kubwa.
Kweli sikuwa kuelezea.
Okay. Nikuulize swali la mwisho. Kama unalo niambie. Kama una cha kuniuliza na cha kuniambia, mimi maswali yangu yamebaki mawili tu.
Mimi hapa nikukuuliza. Hii leo nimepata positive. Negative. Kwa hiyo maana yake kwamba kokote kule naweza nienda kupima tu.
Swali la pili.
Na kama nikienda kupima sehemu nyingine ikaonekana bado, hatua gani nizichukue?
Swali la tatu.
Sina swali lingine.
Ni haya mawili tu. Okay. Aya, nikuonyeshe kipimo. Unaona kipimo kingine hichi? Jana kuna rafiki yangu alikuja hapa.
Wala
Haya. Sasa nisikilize. Maswali yako yalikuwa mawili. Je, nikienda kupima sehemu nyingine nitapata negative kama nilioipata? Ukaligeuza ukasema, je, ikitokea tunafanya nini? Sasa haya nitakujibu baadaye. Lakini kwanza mimi nikuulize swali langu. Wiki 2 za dawa ya 4A9 na miaka chungu nzima ya ARV, kitu gani unaona katika mbele ya macho yako ya safari ya maisha yako?
Yaani mbele maisha yangu kweli naona kuna mwanga mzito. Alafu na sasa nafunguka, yani nitakuwa huru.
Utakuwa huru.
Kwa sababu yani hata kwenye mahusiano nilikuwa nashindwa. Unaona, unaweza ukampata mtu kabisa. Ukasema huyu atakuwa mtu wa maisha. Kujieleza kule kwamba mimi niko hivi.
Inakuwa changamoto.
Kwa hiyo unakuwa yaani kama upo kwenye mabano.
Na kama vile umefungwa kamba, una uhuru.
Sina uhuru. Je, nikimweleza huyu sataniacha? Na nisipomweleza maana yake ataambukizwa. Unaona? Kwa hiyo maana yake wewe ulikuwa mtu tu ambaye upo. Ndio maana hata wanaume nao wakawa mwache tu. Hatafanya chochote kile.
Okay. Kwa maana hiyo mumewe sasa hauko naye tena.
Mume wangu sasa hivi
Au talaka bado, ila mahusiano
bado talaka ya mwisho, ila mahusiano hayapo kwa sababu hana huduma yoyote na mimi. Hayupo tu na mke mwingine sehemu zingine. Huwa anakuja tu mara moja anarudi.
Hebu nielimishe. Tatizo huwa ni nini? Tatizo huwa ni muhusika au mwenza wake? Kwa wewe ukifanya tathmini unaona tatizo ni wewe au tatizo ni mzee?
Kwa mimi siwezi nikajitathmini kwa sababu mara nyingi mimi nitakuwa najieleza tu ukweli wangu, yaani uzuri wangu mimi.
Uzuri au tueleza ubaya, utaeleza utakatifu wako.
Sitaeleza ubaya wangu mimi. Kwa hiyo hata mwenzangu ataeleza tu ubaya wangu mimi, hataeleza yani uzuri wangu mimi. Ataeleza tu ubaya. Kwa hiyo hapo mimi naona tu wote
Wote kuna changamoto 50% huko. Hongera, angalau kidogo umebalance story kuliko wote ungemsukumia mtu mmoja. Mtu mmoja. Swali langu dogo la nyongeza, kama wanavyosema watu wa Dodoma, ulishawahi kujichunguza ukajua changamoto yako au kasoro yako ni ipi? Yaani mimi kama mimi, kasoro yangu ni hii, kwa sababu nasikia kwenye mitandao kuna watu hawapendi wanawake wajuaji, wajeuri, wanaongeaongea kama kasuku na nini, kuna ukali ukali, ujuaji ujuaji, mwanaume anaona do, mimi ngojea nikimbie.
Kwangu mimi
Lakini kuna mwanaume hamtambui mwenzake kwa kujua namna kumuongoza. Kwa sifa yako ya ualimu, unaona tatizo ni nini? Tatizo ni wewe au tatizo ni yeye? Ukijifanyia research wewe kama wewe.
research yangu mimi ya moja kwa moja kwangu mimi naona kwamba yani tatizo kubwa ni yeye, kwa sababu mimi niliamua tu kuwa na yeye, amenikuta nimesoma, natafuta kazi. Yeye alikuwa hana kitu, yaani mpaka wazazi wanaona kwa nini unakaa na yule, unamfuatia nini? Lakini mimi nikasema tu nataka tu nianze na maisha, unaona. Na kweli Mungu akatuwezesha, maisha yakawa yameenda vizuri.
Swali langu ni hili mwalimu, ukijikagua unaona tatizo lako wewe ni lipi kama wewe? Acha yeye. Ukijifanyia research wewe mwenyewe ukasema mimi yani mimi bwana na mapungufu haya haya ndio sababu.
Yaani kitu ambacho kinanikwaza zaidi,
Maki mimi siamini mtu kama una lugha nzuri.
yaani ndani ya lugha ni nzuri, ila sasa ndani ya moyo wangu sisi, unajua sisi wanawake au tuseme tu wa Makonde, maana mimi Makonde.
Makonde.
Yaani umeanza na mtu maisha, alafu baadaye akatokea akageuka, yani akatafuta mtu mwingine, na yule ambaye amemleta pale akawa na maneno makali. Yaani hiyo ndio sababu kubwa ambayo hata na mimi ikawa nirudi nyuma tena.
Mm. Okay.
Mimi amenikuta na watoto, mtoto mmoja yule. Yeye alipofika akasema basi mimi nataka nimzalie huyu, mali zote najua zitakuwa za watoto wangu. Kwa hiyo sasa ile kitu ambacho mimi natafuta, unajua kwamba kinaenda kwa hawa.
Mwalimu, swali langu ni hili au nisikuulize, maanake ulijibu unanipeleka kwingine. Swali langu ni weakness yako ni ipi? Haya, utanijibu siku nyingine au utanijibu? Kila naona nakupa kazi mwalimu wangu, sitaki nikupe kazi.
Unajua tatizo hiyo hii hapo naingia kwenye YouTube. Alafu na yeye anaangalia. Sasa sije
Hilo liache. Najibu maswali yako sasa.
ndio maana nakwepa.
Maswali yako ni hivi. Leo saa 2 Mungu akitupa uhai nitafafanua hilo kwa kina sana, takriban dakika 30.
Ndio.
Ningekuomba ushiriki kwenye hilo ili uweze kujua kitu gani. Lakini nyongeza, huu ugonjwa hadi leo una takribani vipimo 18. Yaani kila kampuni inakuja na kipimo chake. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni vizuri ukafanya research ya vipimo. Sawa?
Ndio.
Alafu ukaona. Lakini wenzetu watu wa maabara wa Kenya walinihadisia wanavyofanya wao. Wanafanya hivi. Kwa mfano unaona hii ni kampuni nyingine, ili box, si ndio?
Ndio.
Wanachukua hivi vitatu. Wanachukua kampuni nyingine vipimo vitatu. Wengine viwili, wengine vitatu, inategemea na hela, sio lazima ununue.
Ndio.
Alafu wanaweka damu. Kwenye kampuni moja wanaweka damu 3. Na kampuni nyingine wanaweka damu 3 ya mtu mmoja.
Ya mtu mmoja.
Sasa kampuni moja ikitoka same, Wanasema tatizo lipo. Au kampuni mbili, yani kampuni mbili, kwa mfano kampuni tatu au nne, kampuni mbili zikaoana, zikasema huyu mtu ni positive. Hata zingine zikisema negative, wanasema huyu mtu ni positive.
Negative.
Na wanafanya hivyo kwa sababu kila kipimo kinatoa result yake. Sasa unashindwa mtu kumhukumu,
Ndio.
wewe bwana ni positive, sawa, lakini kipimo kingine hicho hicho kinasema wewe ni negative. Sasa huyu anasema huyu fulani mwizi, anakuja mwingine anasema hapana, huyu mtakatifu, si ndio?
Changamoto kubwa hapo.
Changamoto inakuja hapo. Sasa nimeona hili swali linajirudia rudia, nikaona leo wakubwa wamenishauri saa 2 nitakuwa na muda mzuri na watu watakuwa wamekaa, nitalifafanua vizuri sana na nitaeleza ili wewe una negative ya kudumu nini utumie. Kwa hiyo leo unarudi Mtwara au uko hapa
Leo mimi nitarudi kesho.
unapumzika? Turudi kesho. Okay. Ukipata bando lako leo wewe saa 2, yani sisi tukishamaliza tukusalisha tutaanza hiyo.
Sasa kuhusu zile dawa.
Mimi msiniingize kwenye kesi ambayo sipo. Mimi sio mtu wa ARV. Kwanza sikiliza, twende taratibu mwalimu wangu. Mimi ni muasisi wa 4A9, mvumbuzi wa 4A9.
Ndio.
Ninachokifanya ni kuwasaidia Watanzania na wasiokuwa Watanzania waondokane na shida kama ulizokuwa nazo wewe. Wewe ulikuwa unatumia dawa lakini ulikuwa hoi.
Sana. Yaani nilikuwa sana.
Kwa nini unakuwa hoi na unatumia dawa? Sasa mchango wangu mimi ni kuwaondolea ule uhoi, wafurahie maisha yao. Lakini naambia msigo wa ARV, ARV waulize wenye ARV yao. Mimi sihusiki nayo kwa sababu kwanza ni kitu sikiamini. Lakini Brigedia Lupogo alishasema kabla hamjaenda kutumia ARV, tafuteni suluhisho. Mkikosa suluhisho hamna jinsi, basi mjipeleke huko kwenye. Sasa hili sikulizungumza mimi, alizungumza Subiri, alizungumza Brigedia Lupogo, kwa rafiki yangu sana. Mama, nikutakie safari njema. Mimi nikushauri kwa maana mbili. Maana ya kwanza, hii dozi moja itumie yote, sawa?
Ndio.
Bado mwezi mmoja. Baada ya hapo tumia mara hii,
Mara moja.
na kama utaninukuu leo vizuri, mimi na wewe tutafutana baada ya miezi 3, tutapima kuanzia leo.
Mitatu. Kuanzia leo. Basi nilichokuwa nauliza zile dawa naona kama zanitosha miezi 3.
Hazikutosha. Ngoja nimalize basi. Baada ya miezi 3 kuna lugha mbili. Ukinisikiliza vizuri leo hautaongeza dawa. Kama kunisikiliza vizuri itakulazimu uongeze dawa. Sasa mimi sipendi uingie tena kwenye gharama. Leo ugali unakulaga saa ngapi au unakula wali? Mtwara mnalima nini sana?
Mimi si sababu na sukari wali hapana.
Unakula ugali.
Hata hiyo
Na hiyo sukari imeletwa na ARV.
kumbe.
Ndio inasababisha sukari. Kwa hiyo wewe nisikilize leo vizuri sana. Maana sitakagi maswali yale mtu unaulizwa maswali ambayo unafafanua watu wako makini, baadaye wanakuuliza maswali. Wewe nisikilize ili ukinielewa huu mzigo utakuwa umeondokana nao. Sasa itakuwa hiari yako, ukizipenda ARV umezimisi, haya, ukuzipenda kila la heri. Nikutakie safari njema ya kurejea Mtwara. Lakini kwa nini kuleta korosho na huko kwenda kuna korosho?
Tukuagiza. Ngoja.